Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nimekusogezea taarifa kuhusiana na kifo cha Martha, namna ambavyo watu mbalimbali wameguswa na kifo chake, lakini pia mzazi mwenzake Mbosso Khan, namna ambavyo amekuwa akimlilia mzazi mwenzake, na kiukweli amemwachia mtoto mdogo sana ambaye hata miaka 4 hajafikisha. Ni mtoto ambaye alikuwa anahitaji malezi ya baba na mama, mtoto ambaye anahitaji malezi ya mama zaidi kuliko mtu mwingine tena. Kama ambavyo unafahamu, wanasema mtoto ni mama. Mtoto alilelewa na mama, akaa anamuona mama yake pale, lakini analelewa tu na mtu baki, waga inakuwaga tofauti. Na ndio maana unaona mtu anapofikia hata mtu mzima anasema namkumbuka sana mama yangu, niliyakosa malezi ya mama yangu nikiwa niko mdogo sana, inaumiza kiasi kikubwa. Na kiukweli inasikitisha sana. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa Martha. Tunatoa pole kwa Mbosso kwa kuweza kuondokewa na mzazi mwenzake, kwa sababu ni msiba mzito sana, ni msiba ambao unaumiza kiasi kikubwa. Kama ambavyo unakumbuka, nilikufahamisha pale awali Martha amefariki. Kwa ambaye ndo kwa mara ya kwanza unasogea katika YouTube channel yetu, Martha ni miongoni mwa wachekeshaji ambao walikuwa wanachekesha vizuri sana kwa hapa Tanzania, na alikuwa yupo katika jukwaa la Cheka Tu. Kama umekuwa ukifuatilia Cheka Tu, imekuwa ikionyeshwa kupitia East Africa Television ambayo inafanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Martha amekuwa akichekesha huko na hakuanzia huko. Martha alikuwa ameanzia kwa Pilipili Entertainment. Pilipili ndiye aliyemtoa Martha kwa sababu alikuwa anafanya kama vile kujirekodi vile viji video clip vifupi, anaposti kwenye simu yake tu kawaida. Pilipili alipoona pale, hatimaye akawa amemuona kwamba ana kitu, akamfuata akamweka katika Pilipili Entertainment ambayo ina wachekeshaji wengi ambao wanafanya vizuri pia kwa hapa Tanzania. Na kwa mujibu wa MC Pilipili, anasema video clip ambayo ilimfanya akaweza kumtambua Martha vizuri ni ile video clip ya Block. Kama unakumbuka, ndiye ile dada alikuwa anasema kwamba ukiona una rafiki yako hataki kwenda kanisani anakushauri upuuzi, block. Ukiona rafiki yeye anapenda tu yani afanikiwe yeye, ukifanikiwa anaumia, block. Ukiona una rafiki hakuwish birthday, block. Nadhani ni msemo ambao kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekuwahi kukutana na hiyo video clip. Ni mtu ambaye alikuwa akichekesha sana na watu wengi walikuwa wanaitumia kwamba ukiona rafiki ana tabia hizo, block. Kumbe chimbuko la ile video clip alikuwa ni Martha ambaye alirekodi muda kidogo, na baada ya MC Pilipili kumuona pale ndiye akawa ameweza kuvutiwa na uchekeshaji wake, akawa amemchukua, na baada ya pale alitoka akaenda Timamu Effect. Alipotoka Timamu, sasa hivi tukawa tunamuona kwenye jukwaa la Cheka Tu, ambapo alikuwa akifanya vizuri sana kama ambavyo umetazama Cheka Tu. Ukienda katika Instagram page yake Martha utaona alikuwa anatumia @bothmartha, utaona baadhi ya video clip ambazo alikuwa akiziposti. Sasa Mbosso kiukweli ameshindwa kujizuia. Mbosso amelia kiasi kikubwa, hata katika comment ambazo amekuwa akikomenti anamwambia Martha amka, Martha itikia basi mimi nakuita, Martha kweli umeniachia mtoto mdogo kiasi hichi. Yani kiukweli ni majonzi makubwa sana. Tunatoa pole kwa Mbosso, tunajua malezi ni magumu sana, haswa mtoto bado mdogo, hata miaka 4 hajafikisha. Ni mtoto ambaye yupo katikati ya miaka 2 hapo, yani ni mdogo sana kiasi kikubwa. Sasa unapoona hivyo inaumiza kiasi kikubwa. Yani ukimtazama tu mtoto ni mdogo, bado anahitaji malezi ya mama, alafu leo hii Mwenyezi Mungu amemchukua mama yake. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, hakuna kitakachobaki katika dunia hii. Lakini ametangulia bado mdogo sana, ameacha mtoto wake mdogo mno ambaye alikuwa anahitaji malezi ya mama kuliko mtu mwingine yoyote yule katika maisha yake. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu anapoamua kukiita kiumbe chake hakuna ambaye anaweza kumzuia. Yeye ndiye anafahamu alikuleta duniani kwa makusudio gani, ni lini ataweza kukuchukua duniani. Kwa hiyo ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Lakini kiukweli kifo cha Martha kimeumiza watu wengi sana, watu wameumizwa kiasi kikubwa, kila mtu amesikitika upande wake. Nilikufahamisha kwamba nitakuja nikupatie taarifa endapo tutazipata chanzo cha kifo chake. Sasa tumefahamishwa kwamba Martha inaelezwa alikuwa akisumbuliwa na uti wa mgongo ambao ulipelekea kupata malaria kali. Mwisho siku malaria kali ile ikaweza kupelekea kuumwa kichwa sana, na hatimaye akawa amezidiwa, akapelekwa katika hospitali ya Palestina jijini Dar es Salaam. Alivyokuwa pale Palestina alizidiwa tena, kama ametolewa akapelekwa katika hospitali nyingine, ndipo ambapo mauti umemkuta. Kwa hiyo alianza kuumwa kama uti wa mgongo tu, uti wa mgongo umemsumbua mno, hatimaye ukapelekea malaria kali sana, malaria ikapanda kichwani. Kama ambavyo unafahamu ugonjwa wa malaria pia huwa ni sio mzuri.
Ndio maana tunashauriwa kulala katika net mara kwa mara, lakini yeye uti wa mgongo ndio ulipelekea kupata ile malaria kali, ikawa imepanda kichwani, na malaria nyingine zikipanda kichwani ndio unaweza kuona mtu anakuwa kama chizi, mwingine anaanza kama kuropoka ovyo, mwingine anakuwa kama vile anapiga tu kelele. Kwa hiyo malaria huwa zinakuja tofauti tofauti, namna ambavyo yeye labda ilimpata ikampelekea kichwa kuuma mno, hatimaye akapelekwa pale Palestina, na kufikishwa Palestina pale hospitali hali yake ikawa sio nzuri, akaweza kutolewa akapelekwa katika hospitali nyingine ambayo bado haijawekwa wazi, na ndipo ambapo mauti umemkuta katika hospitali hiyo. Lakini bado hatujafahamishwa kwamba mazishi yake yatafanyikia wapi, yatakuwa lini. Kwa hiyo endapo tutapata taarifa za mazishi yanapofanyikia na yatakuwa lini, hatutosita kukujuza. Sasa Mbosso ameguswa kiasi kikubwa na amekuwa ni mwenye maumivu makubwa sana. Mbosso amekuwa amecomment, kuna rafiki yake Martha ambaye aliposti picha ya Martha akilia, akisikitika, Martha ni kweli umeniacha mimi, Martha umeondoka kabisa hivi Martha, yani unajua ile. Sasa Mbosso akawa ameenda kucomment pale, na huyo rafiki yake ndiye ambaye anaitwa Malaika alimpigia simu Mbosso akamwambia Mbosso, Martha amefariki. Yani Mbosso kama akawa aamini, kwa sababu anachokieleza Mbosso anasema Martha alimpigia simu akamwambia anasumbuliwa na kichwa, kwa hiyo aliona ni ugonjwa tu wa kawaida, utakunywa dawa za maumivu, utaenda hospitali na Mwenyezi Mungu atakujalia utapona, utarejea kumuona mtoto wako. Lakini ndo mwisho siku umauti umemkuta. Mbosso comment ya kwanza alianza kucomment akasema, Martha, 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 nakuita Martha. Nyingine akasema kwamba Martha, rafiki yako Malaika kanipigia. Martha naye anasema hivyo hivyo, kweli umeondoka, eti umefariki, lakini si uliniambia ni kichwa tu ndo kinakuuma. Itikia Martha. Angalia komenti za Mbosso namna ambavyo amekuwa so emotion sana, yani ni namna ambavyo anaelezea kiukweli inasikitisha kiasi kikubwa, inaumiza. Unajua ni mtu ambaye hata kama Mbosso alikuwa amesha move on na amekuwa na maisha yake mengine, lakini yule mtoto alikuwa anawaunganisha. Tunafahamu kwamba hakuwa katika mahusiano na Mbosso, sababu Mbosso sasa hivi yuko na mtu mwingine ambaye takriban ni miezi miwili tu toka huyo mtu mwingine amejifungua, na ana mtoto wa Mbosso ambaye anakwenda kwa jina la Rukia Luki, kama umekuwa ukimfuatilia. Amebahatika kupata mtoto mwingine na Mbosso, na alipata mtoto wa kiume. Kama ambavyo unakumbuka, tulikuwa tunafahamishwa kwamba Mbosso ana watoto watatu, Mbosso ana watoto watatu. Baada ya Rukia kujifungua, watu wakasema, mbona tunamfahamu yule wa kiume tu, anaitwa Isan, wa kiume tu yule mkubwa, huyu mwingine nani? Mimi pia nikaa najiuliza, kwa sababu Martha hakuwahi kuweka wazi kama amezaa na Mbosso. Imekuja kufahamika kupitia kwa watu wake wa karibu kuambia, mnajua huyu mtoto aliyezaliwa, huyu mtoto wa Martha aliyemwacha ni mtoto wa Mbosso, na watu wake wa karibu wanafahamu hilo, na Mbosso pia amethibitisha kwamba yule ni mtoto wake, ni damu yake. Mtoto anakwenda kwa jina la Sara. Amekuwa akionekana, ukipita katika Instagram page ya mama yake utamuona namna ambavyo amekuwa akicheka na mama yake, wanajirekodi video clip, wanaongea. Kwa hiyo kiukweli inasikitisha kiasi kikubwa, yani inaumiza. Ni binti ambaye ameenda bado mdogo sana. Mtoto wake alikuwa na imani, anamtegemea kiasi kikubwa, anatamani malezi ya mama, alitarajia mama anaenda hospitali atarudi, watacheka pamoja, watafurahi, lakini mama ameenda hospitali, unarudi mwili wa mama, si mama tena. Inaumiza sana, inaumiza, inasikitisha. Ukiangalia mtoto ni mdogo mno, baba mwenyewe ni mwimba mziki, atakuwa na mambo mengi, amesafiri wiki hii huko huku, wiki hii huko huku, bado mtoto atahitaji akae na mtu wa kufurahia naye pamoja, lakini baba anakuwa anajishughulisha na kazi zake ili kuweza kumtafutia mtoto wake riziki. Kwa hiyo yani kuna malezi ambayo yanaenda kutokea ya kuumiza sana kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe Martha mahali pema peponi, lakini pia tunamwombea Mbosso, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika kipindi hiki kigumu, aweze kumlea mtoto wake, aweze kuwa mstahimilivu, kwa sababu sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ni wakati tu ambao ndo tuna, yani Mwenyezi Mungu hajatuambia kwamba wote ondoka siku fulani, lakini amekuwa akisema kwamba tujiandae katika safari yetu ya mwisho kuweza kutenda mema, kujiandalia makazi bora huko tuendako baadaye. Kwa hiyo watu mbalimbali wameguswa, watu mbalimbali wameumizwa na kifo cha Martha. Nandy yeye aliandika kwamba rest in peace, rest in peace cutie, lakini Muna Love ameonekana kuwa mtu wa karibu sana na Martha, mbali na Wolper ambaye nilikufahamisha. Hata Muna Love nimeona Martha amekuwa akimpost, alikuwa akimpost post mara kadhaa. Muna Love aliandika, msalimie Patrick mwanangu, kaa naye basi huko umwambie nampenda mwe Martha, umemaliza kazi umeenda kupumzika, rest in peace Martha. Tunafahamu kwamba Muna pia mwaka jana, mwaka 2018 aliondokewa na mtoto wake ambaye anakwenda kwa jina la Patrick. Ni mtoto ambaye alifariki na aliumiza watu wengi sana. Mtoto Patrick alikuwa ni mtoto wa Muna pamoja na Casto Dickson ambaye ni mtangazaji wa Clouds TV, lakini baada ya kifo chake yaliibuka mambo mengi sana, tukaweza kufahamu kwamba eti Casto hakuwa baba yake. Kwa hiyo Muna pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana mtoto wake. Yani ukipita katika peji ya Muna inafikiaga wakati akianza kuposti posti za mtoto wake watu wanakuwa wanaumia kulingana na kifo cha ule mtoto. Alafu alikuwa ni mtoto fulani hivi charming. Kwa hiyo Muna alichoandika kuhusiana na kifo cha Martha akasema, msalimie Patrick mwanangu, kaa naye basi huko umwambie Nampenda mwe Martha, umemaliza kazi umeenda, pumzika kwa amani Martha. Lakini Whozu aliandika caption fulani hivi ambayo iliumiza watu pia, kwa sababu Martha mbali tu na kuwa mchekeshaji alikuwa akiigiza, lakini pia ndiye aliyekuwa video vixen katika ngoma ya Whozu ile ya roboti, kama uliwahi kuitazama. Mdada fulani hivi kabla ya video ya Whozu kuanza anasema nani, yani Whozu anakuwa anamwambia kwamba yani mimi nakusarandia siku nyingi lakini kama unielewi, naye anamwambia unasema nini wewe, unamkumbuka Robati? Robati nilimpiga kichwa, unajua alinifanyaje, alinisariti. Sasa na we subiri. Ni hivi kuanzia leo tumekuwa wapenzi. Yani ni mdada fulani ambaye yani kama vile mkaa Whozu alikuwa naye katika video yake ile ya roboti, na Whozu ameandika kwamba da, hii video, aliposti ile video ambayo alikuwa na Martha, afu akasema da, hii video inaniumiza sana kuiangalia. Rafiki yangu Martha, leo umetangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu akupumzishe. Akaandika vile. Watu mbalimbali wameguswa kuhusiana na kifo cha dada huyu. Kiukweli inasikitisha sana kwa sababu da ameacha mtoto mdogo sana, yani ukifikiria mtoto ni mdogo mno. Nimeona post ya Beka Flavour, na kama ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na Mbosso, Beka Flavour na kina Mbosso wamekaa katika kundi moja la Yamoto Band, walikuwa wanafahamiana vizuri, kwa hiyo kuwa pia alikuwa anamfahamu vizuri kwa ukaribu. Beka Flavour aliposti picha za Martha akasema da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kapumzike kwa amani we dada, wewe Martha, rest in peace. Lakini Dulla Makabila kupitia Instagram page yake aliandika, nimeshtushwa sana taarifa ya kifo chako. Kwa bahati mbaya nilichelewa kuwa mfuatiliaji wa baadhi za kazi zako. Bahati mbaya zaidi kipindi ambacho najikita kuwa shabiki yako rasmi na Mungu ndo anakuchukua uhai wako. Da, umeondoka kipindi bado tunakuhitaji. Poleni sana ndugu jamaa na familia ya marehemu, na Mungu akawape nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Hii kitu imenifanya niumie. Da, rest in peace both Martha. Esma Platnumz aliposti kama maneno fulani vya kuumiza na ya kushare na watu kwamba jamani tupendane, unajua kifo kinapokuja hakikutaarifu. Esma aliposti picha ya Martha alafu akaandika kwamba aliposti ile picha ya Martha ambayo ilikuwa ikifahamisha kwamba Martha amefariki hivi na hivi, alafu akaandika da, kifo kinauma jamani sana, hasa umpoteze kipenzi chako, mtu uliyempenda, awe rafiki yako, mwanao, ndugu yako, mpenzi wako, na pale utakapoondokewa ndio utakapoona thamani yake, na bila kujali utapiga makelele, utatamani umwambie maneno hata ya mwisho, hata kabla hajaondoka, moja kwa moja umwambie unachojisikia. Rest in peace Martha. Leo rafiki yangu kaja kaniambia maneno mazuri ya kunihakikishia ananipenda. Yote kafanya, hana budi pia, hata sijafatisha ndio kwanza nimepuuza, ila ili niloliona hapa naanza kuogopa, usio umeniambia maneno ya mwisho nikaja jutia baadaye. Akimaanisha kwamba rafiki yake pia amemfuata akamfahamisha kwamba anampenda na hata kuweza kumjibu, lakini anasema kwamba da, nilipuuza ila hichi nachokiona hapa, hebu ngoja niache kupuuza, usije leo kama unaniambia maneno ya mwisho alafu mwisho siku nikaja kujuta. Linux Sunday Mjeda yeye kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Martha akasema, mdogo wangu, Mungu wangu asiyelala, naomba kupumzishe kwa amani na salama. Pole marafiki na familia kwa ujumla. MC Pilipili yeye aliposti ile video clip ambayo alifanya akamjua Martha, alafu akaandika video clip ambayo niliiona nikakwambia Martha unaweza kufanya comedy, ulale salama Martha. Martha kweli wewe. Kwa hiyo kiukweli da, inasikitisha sana kiasi kikubwa, inaumiza. Yani ni binti mdogo sana, ameacha mtoto mdogo sana, lakini tutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa familia ya Martha. Tutoa pole kwa Mbosso ambaye amefikwa na msiba mzito sana huu, kuweza kuachiwa mtoto mdogo kiasi hicho. Tutamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika kipindi hiki kigumu, ili aweze kuhandle haya ambayo yanatokea. Si rahisi kama ambavyo unadhani. Msiba ni jambo zito sana, hata kama umeachana na mtu, ila kumbuka ni mzazi mwenzie. Jambo la kuumiza kiasi kikubwa, lakini yote ni yote, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ampumzishe mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani Martha.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.